Disasters and stuff like that.
A somber mood engulfed Malindi today as residents gathered for the post-mortem of Juma Ali Abarufa, a herdsman killed by stray elephants in Kilifi, a tragedy that has sparked a fresh outrage against the Kenya Wildlife Service. Amid a biting drought driving wildlife out of Tsavo West in search of water, the community is now demanding urgent government intervention and the construction of water pans within the park to prevent further loss of life.
Sisi tuanze.
Lakini shida kubwa ambayo iko leo hapa ni kwa sababu ya wanyamapori ambao wametoka kwa mpaka wanaingia katika mazingira ambao wananchi wanaishi. Huyu ndugu yetu aliuawa na ndovu ambao kwamba wametoka kutoka huko Tsavo na zimekuwa zikiathiri eneo hiyo ya jamii kuishi. So sisi tunaambia serikali lazima kuwe na mikakati maalum ambayo itafanya hii conflict baina ya wanyama pori na wananchi ipungue.
Sisi tuko na shida na KWS kwa sababu wale wanyama wote ambao walikuwa park sahii hawako. Tunaishi na ndovu kwa muda mwingi, na ndovu ameshinda akiua watu wetu, wako zaidi ya watu 7 saa hii. Cha ajabu hawa wanyama sisi tunawaheshimu na hakuna hata mnyama hata moja tumechukua action ama tumemua.
Huyu ndugu yetu ambaye aliuawa na ndovu, haki yake ipatikane. Kwa hivyo cha ajabu, jana KWS walifika huku, hata hakuna mtu ambaye ameangalia, na maji ambayo tunatumia ni sehemu moja, damu moja. Ndovu ilikuwa pale pale akawachwa, na sisi hatuwezi tukachukua hatua, tunawalalamikia.
Let's get back to education matters, and secondary schools in Thika are grappling with unprecedented surge in applications.